As you know, MACVOICE msanii mpya kabisa chini ya record label ya Next Level Music, record label ya kwake RAYVANNY, ameachia EP yake moja kali sana inayokwenda kwa jina la My Voice, yani sauti yangu Kiswahili unaweza kusema hivyo. Ina mikwaju mitano humo ndani. Ngoma ya kwanza inaitwa Nenda, hiyo ni track nambari 1. Track nambari 2 inaitwa Mama Mwenye Nyumba, nambari 3 inaitwa Nampenda, nambari 4 inaitwa Tam, nambari 5 inaitwa Bora Peke Yangu. Kila mtu ana ngoma ambayo anaipenda kwenye hiyo EP ya kwake MACVOICE. Kuna mwingine anapenda Nenda, kuna mwingine anapenda Mama Mwenye Nyumba, kuna mwingine anapenda Nampenda, kuna mwingine anaipenda Bora Peke Yangu. So kila mtu ana ngoma ambayo anaipenda. Alafu na bonus track moja inaitwa Pombe, ni ngoma fulani hivi ya mapiano ambayo amemshirikisha Leon Lee pamoja na Vanny Boy RAYVANNY. Sasa track nambari 1, to be honest, mimi kwangu mimi niliwaambia nadhani tangu mwanzo kwamba ni ngoma yangu pendwa. Nikisikiliza kuna kitu na kihisi, yani nikisikiliza inaniingia mpaka kwenye moyo. Najua kuna baadhi ya watu mtaanza kusema Middle Simba unaipenda kwa sababu unaachwa sana, kila mtu ataongea lake, lakini mimi binafsi nimependa kuanzia mpangilio wa sauti, melody imenikosha kwa kweli, nikisikiliza na enjoy, japo pia kuachwa achwa kunachangia. Sasa kumbe sio track yangu pendwa mimi peke yangu, huwezi amini hata nguli wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, ameiweka on repeat. Na mimi pia nisiwadanganye, tangu EP hiyo inatoka, hiyo ngoma nilikuwa nimeweka on repeat. Ni ngoma yangu pendwa kabisa, naisikiliza asubuhi, mchana, jioni kama dozi ya malaria. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story akaandika ujumbe ufuatao: on repeat MACVOICE, akaweka emoji hizo ambazo unaziona, halafu akaweka link. Ukibonyeza ile link inakupeleka kwenye hiyo ngoma inayokwenda kwa jina la Nenda ya kwake MACVOICE, bonge moja la ngoma. Jamani, napenda kujua wewe ngoma gani umeweka on repeat up to now kutoka kwake MACVOICE. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, sehemu.